Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili, mwishoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji kwenye kipindi chetu Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam, ndio kitabu tunachokidurusu kilichokusanya hadithi za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kwenye sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahih Muslim, Allah awarahamu wote. Mkusanyaji wa hadithi hizo kwenye kitabu hiki ni Al-Allama Al-Muhaddith Abdul Ghani Al-Maqdisi alayhi rahmatullahi ta'ala. Tuko kwenye mlango wa kutayammam, tuliishia kwenye hadithi ya pili sawa na hadithi ya 41 au 37, hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiallahu anhuma, ambaye alitumwa na Mtume alayhi salatu wasalam kwenye jambo fulani, kwenye safari fulani, akasibiwa na janaba huko kwenye kutayammam, yeye akagaragara kwenye mchanga kama anavyogaragara mnyama. Mtume akamwelekeza kwamba hukuwa na haja ya kufanya yote hayo, ulikuwa utayammamu tu kawaida na ilikuwa inatosha kuondosha janaba lako. Wanachuoni hapa wakatutoholea faida kadhaa. Faida ya kwanza wakasema atayammumu lilghusli min aljanaba, kwamba kutayammamu pia kunasimama nafasi ya kuoga janaba, kama tulivyoona kwenye hadithi ya Imran ibn Husayn akisimulia ile suala la Khalad ibn Rafi'. Kadhalika kwenye hadithi hii ya Ammar ibn Yasir tunajifunza kwamba mtu anapokuwa na janaba akakosa maji au akashindwa kutumia maji, alaihi bitayammum, anatakiwa huyu atayammam, na kule kutayammam kuna muondoshea janaba lake. Aidan, faida ya pili, annahu la budda min talabi almai qabla tayammum, lazima utafute maji kabla ya kutayammam. Lazima utafute maji kabla ya kutayammam, sio kuamka tu maji yako hayaonekani basi unatayammam. Hapana, umejitahidi kutafuta maji, maji yamekosekana, khalas, hapo unaweza ukatayammam. Kuna bwana mmoja amekwenda msikitini, anakuta msikitini maji hayatoki, akasema kwa sababu msikitini maji hayatoki mimi natayammam. Kirahisi namna hiyo. Na msikiti uko mtaani kwa jirani hapo, unaweza kuomba maji ukatawadha, unaweza kununua maji dukani ukatawadha. Labda hili litokee misikiti huko nje ya mji, huko safarini, huna akiba ya maji, umekwenda msikitini maji hayatoki, hakuna jirani wa kumwomba maji, hakuna duka la kununua maji, basi hapo unaweza kutayammam. Lakini sio maji kukosekana kwako au kukosekana msikitini iwe ndiyo sababu ya kutayammam. Hapana, kama kuna namna nyingine ya kutafuta maji, tafuta maji. Ukishakosa kabisa, hapo sasa utatayammam. Aidha, miongoni mwa faida wanazostaja wanazuoni, anna tayammum lilhadathi al-asghar katayammumi lilhadathi al-akbar sifatan wa hukma. Kutayammam kwa ajili ya hadathi ndogo kuna fanana kabisa na kutayammam kwa hadathi kubwa. Namna na hukumu, namna ndio hiyo hiyo na hukumu ndio hiyo hiyo. Aidan, katika faida kwa haraka haraka ili tuhamie hadithi inayofuata, anna almujtahida idha addahu alijtihad ila ghairi as-sawab wa fa'ala al-ibada thumma tabayyana lahu as-sawabu ba'da dhalika fa innahu la yu'idu tilka al-ibada. Mtu mwenye sifa ya kujitahidi, msomi, anapojitahidi akafanya ibada alafu akakosea kwenye ile ibada, hakalifishwi tena kuirudia. Hapa inachoonekana Ammar ibn Yasir aligaragara hivyo kwenye mchanga, alafu akaswali na Mtume wala hajamuelekeza arudie ile sala aliyo isali. Hizi ni baadhi ya faida. Tuhamie kwenye hadithi inayofuata. Qala an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala utitu khamsa lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli nusirtu birru'bi masirata shahrin وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا فأيما رجل من أمتي أو فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد قبلي وأعطيت الشفاعة Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi amma. Hadithi amepokea al-Imamu al-Bukhari kwenye kitabu as-Sala na al-Imamu Muslim kwenye kitabu al-Masajid wa Mawadhi'u as-Salah. Hadithi hii inaeleza baadhi ya vitu maalum alivyopewa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama alivyosema al-Allama Atiya Ibn Muhammad Salim rahimahullahu ta'ala, laqad khassa Allahu ta'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bi khasa'is jamma. Allah azza wa jalla anamhusisha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa vitu vingi maalum special kwake yeye tu. Qala wa hadhihi alkhasa'is la yushrikuhu fiha ahadun min al-anbiya, hakuna yoyote katika manabii anayeshirikiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha akataja haya matano yaliyotajwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban haya mambo matano haina maana kuwa ndio mambo maalum kwa Mtume alayhi salatu wasallam, haya tu, hakuna mengine. Hapana, Mtume anayo mengi, na wanazuoni wametunga vitabu katika kubainisha khasaisu an-nabi alayhi salatu wassalam. Wapo waliohesabu zikawa zaidi ya 60, bali wengine wamekwenda zaidi ya hapo. Fa khasaisuhu alayhi salatu wassalam kathiratun kathira, wa qad afrada al-ulamau hadha albab bitalif wat-tasnif. Jabir mwana wa Abdillahi radhiallahu anhuma, na hadithi hii ndio hadithi ya mwisho kwenye mlango wa kutayammam. Anasimulia Jabir mwana wa Abdillahi radhiallahu anhuma, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, utitu khamsa, Mtume anasema nimepewa mambo matano. Lam yutahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, hakuna nabii yoyote aliyepewa haya matano kabla yangu mimi. Hakuna yoyote katika mitume aliyepewa haya matano kabla yangu mimi. La kwanza anasema nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa kwa waoga, kwa maadui zangu kutiwa hofu hata nikiwa mbali nao masafa ya mwezi mzima. La kwanza hilo, tutarudia moja moja baadaye. Wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, lakini kwangu mimi ardhi imefanywa kuwa ni sehemu safi ya kuswalia na kujitahirishia pia. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, yoyote katika umma wangu. Hapa hatusemi mwanamume yoyote, mtu yoyote. Sababu rajul hapa kusudio sio mwanamume tu, ni mtu. Au anasema arrajul huna la mafhuma lahu, hapa ametajwa arrajul lakini haina mafhumu almukhalafa kwamba mwanamke hahusiki, hapana. Walaallahu kharaja makhraj alghalib fi alkhitab. Fa ayyuma rajulin, kwa hiyo mtu yoyote, adrakathu salatu falyusalli, atakaye kutwa na swala basi aswali, asiseme msikiti uko mbali sina maji. Msikiti ni ardhi ni sehemu ya kuswali na mchanga pia ni kitu cha kujitahirishia. Qala wa uhillat li almaghanimu, na nimehalalishiwa ngawira. Walam tahilla li ahadin qabli, na wala hazikuwa halali kwa yoyote kabla yangu. Wa utitu shafaa, na nimepewa shafaa. Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, na mitume waliopita kila mtume alikuwa anatumilizwa kwa watu wake maalum. Wa bu'ithtu ila nnasi amma, lakini mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Haya ni mambo matano kayataja Mtume alayhi salatu wassalam kuwa ni katika mambo yake maalum aliyopewa yeye, hakupewa yoyote katika mitume waliomtangulia. Moja katika hayo ni kutayammam, na ndio munasaba wa hadithi hii kutajwa chini ya mlango huu, babu at-tayammum. Lakini labda tuanze hatua kwa hatua, moja baada ya moja, angalau tugusie kwa maneno mawili matatu. La kwanza alilolitaja Mtume kati ya hayo matano, anasema nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa kwa maadui zangu kutiwa uoga hata ninapokuwa mbali nao masafa ya kutembea mwezi mzima. Nusirtu birru'b, ay anna Allah yulqi al-khawfa fi qalbi al-adu Wanabii alayhi salatu wassalam yab'udu anhu walau masirata shahr. Allah anatia hofu kwenye moyo wa adui hata kama Mtume alayhi salatu wassalam yuko mbali na huyo adui masafa ya kutembea mwezi mzima. Kwenye nukta hii inaonyesha jinsi gani Mtume alayhi salatu wassalam alivyonusuriwa na Allah azza wa jalla na kusapotiwa na Allah azza wa jalla kwa namna mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni Allah kuwatia hofu maadui wa Mtume hata kama Mtume yuko mbali nao. Na hapa wanazuoni kuna mambo mawili matatu wanayozungumzia katika namna ya kulitanua hili na kulielewesha hili. Lakini tupate mapumziko mafupi, tukirudi insha Allah taala tutaanzia kwenye nukta hii, tudonoe kidogo nukta nyingine zilizosalia kiasi cha kumaliza kipindi cha leo. Usiende mbali, muda si mrefu tutajumuika tena.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni we.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Karibu kwenye duru ya pili na ya mwisho kwenye kipindi chetu siku ya leo, tukiwa tunadurusu kitabu Umdatul Ahkam min kalami khairil anam alayhi salatu wassalam. Tupo kwenye kitabu Tayammum, mlango unaozungumzia kutayammam, na tuko kwenye hadithi ya mwisho kwenye sehemu hiyo, hadithi iliyotaja mambo matano maalum aliyopewa Mtume alayhi salatu wassalam na umma wake, ambayo hawajapewa mitume waliomtangulia. La kwanza tumeona Allah amemnusuru kwa kuwatia maadui zake uoga hata anapokuwa mbali nao masafa ya kutembea mwezi mzima. Wanazuoni wanasema kwa nini umetajwa hapa mwezi? Kwa sababu wanasema adui aliyekuwa mbali katika maadui wa mtume wakati huo, aliyekuwa mbali na mtume alayhi salatu wasalam ni sehemu ya kutembea mwezi mmoja. Ndio maana ukatajwa mwezi. Kama vile wanataka kusudia kwamba Allah aliwatia hofu maadui wa mtume hata kama walikuwa mbali naye vipi. Na Allah amelieleza hili ndani ya Qur'an, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi waumini mnaogopwa zaidi katika nyoyo za wale wasiokuwa waumini kushinda wanavyomwogopa Allah. Na Allah anampa Muislamu izza na utukufu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wakati wake, mashallah, yani alikuwa akitajwa huko kwenye tawala za Kiajemi kwa Wafurs na kwa Warum, wanapata hofu wale. Kaisar Malik Rum alikuwa anaposikia jina la Umar ibn al-Khattab yahtazu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa muluku Rumi takhsha. Kisra wa Furs kiti chake kinatingishika. Kaisar wa Rum anapata uoga na wasiwasi anaposikia jina la Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Ndio maana akasema mshairi, ya man raa Umaran taksuhu burdatuhu wazaitu udmun lahu walkukhu mawahu yahtazu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa muluku Rumi takhshahu. Anasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma ibtaghaina al'izzata min ghairihi adhallana Allah. Walishikamana na Uislam, Allah akajaza hofu kwenye nyoyo za maadui zao. Kwa hiyo umetajwa mwezi, alhasil, wanazuoni wanasema adui wa mtume aliyekuwa mbali ilikuwa ni masafa ya mwezi mmoja. Taib, sasa hivi wanazuoni wanajadili huu mwezi ni kwa aina ya usafiri, tunazingatia aina ya usafiri au hatuzingatii aina ya usafiri? Kuna masafa ya mwezi mmoja, kama unatumia gari ni tofauti kama utatumia meli, ni tofauti kama utatumia ndege. Je, inachozingatiwa ni yale masafa au aina ya usafiri? Wakasema kinachozingatiwa ni masafa, si aina ya usafiri. Hata kama itakuwa ni ndege ni mwezi, hata kama itakuwa gari mwezi, hata kama itakuwa farasi mwezi. Hili ni jambo maalum ambalo Allah azza wa jalla amempa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili akasema, wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, kwangu ardhi imefanywa ni msikiti, sehemu ya kuswalia, wa tahura, na ni safi ambayo mtu anaweza kujitahirishia. Hivyo basi, fa ayyuma rajulin, mtu yoyote, adrakathu salatu, atakayekutwa na swala, umemfikia muda wa swala popote alipo, falyusalli, basi na aswali. Hii ni katika rahma za Allah azza wa jalla kwa umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu waliotangulia hawakuwa wanaswali isipokuwa katika nyumba zao za ibada, lakini Allah sisi akatuondoshia uzito. Upo karibu na msikiti, nenda kaswali jamaa. Umetoka zako huko mavueni, huko mapurini kwenye harakati zako, hakuna msikiti, uko peke yako, hakuna kuswali naye jamaa, adhin wa aqimi sala wa salli, fa innahu ma min ahadin yasma'u sawta an-nida illa wa yashhadu laka yawm al-qiyama. Kila kiumbe kitakachosikia sauti ya adhana utakayoadhini kitakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Kwa hiyo sisi tumefanyiwa takhfif. Kipengele hiki kimekusanya vitu viwili: kufaa kuswali popote na kufaa kutumia ardhi kujitahirishia, na hapa ndipo inapoingia atayammum. Na kwa mujibu wa hadithi hii inabainika kwamba atayammum min khasaisi hadhihi al-umma, kutayammum min katika vitu maalum kwenye umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume mwingine yoyote aliyepewa jambo hili zaidi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wa ummatuhu, na umma wake. Allah ameisifia ardhi kuwa ni tahur, na maana ya tahur, shay'u tahur huwa tahiru fi nafsihi almutahiru li ghairihi. Kitu kinachoita tahur ni kile ambacho chenyewe kisafi kinaweza kutumika kusafisha kingine. Wanasema kuna tofauti kati ya tahir na tahur. At-tahir tahirun fi dhati lakin qad la yakunu mutahhiran li ghairihi, wat-tahuru tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi. Kwa hiyo Allah kaifanya ardhi kuwa ni tahur, yenyewe ni safi, lakini pia unatumia kujisafishia, bimaana tatayammamu bisaidi, unatayammam kupitia mchanga. Taban kuna maeneo machache ambayo tumeharamishiwa kuswali kama vile makaburini, sehemu yenye najisi na maeneo mengine machache, lakini asili sehemu kubwa ya ardhi kwetu inakuwa ni sehemu sahihi ya kuswalia. Kwa hiyo yoyote akidirikiwa na swala popote alipo anatakiwa aswali, wala asiache kuswali eti kwa sababu yuko mbali na msikiti. Hapana. Jambo la tatu akasema, wa uhillat liya almaghanimu wa lam tahilla li ahadin qabli, wa fi riwaya au tuqra wa lam tuhalla li ahadin qabli, na nimehalalishiwa ngawira. Ngawira ni mali za wale wasiokuwa Waislam zinazochukuliwa na Waislam baada ya vita. Hii amwalul kufar allati ya'khudhuha almuslimun ba'da alqital, mali ambazo zilikuwa zinamilikiwa na wasiokuwa Waislam zinachukuliwa na Waislam baada ya vita, hizi zinaitwa ngawira. Ni halali kwa umma huu, hazikuhalalishwa kwa mitume waliomtangulia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban mitume waliotangulia walikuwa na makundi mawili. Kuna kundi hawakufaradhishiwa jihadi, ndio maana waliuawa na watu wao. Kuna mitume wengi katika Banu Israili waliuliwa na watu wao, hawa dhahiri hawakufaradhishiwa jihadi. Na kuna kundi walifaradhishiwa jihadi lakini hawakuhalalishiwa kula ngawira. Walichokuwa wanafanya baada ya vita, wakipata zile ngawira wanazikusanya, wanaziweka sehemu hivi, ukija moto ukizichoma na kuzichukua zile ngawira, maana yake jihadi yao imekubalika. Pasipokuja moto na kuzichoma, jihadi yao ina mushkila. Lakini sisi umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tunapochukua ngawira ni halali kwetu kuzitafuna, lakini nantabih li amri, ngawira ni ile mali iliyokuwa inamilikiwa na asiyekuwa Muislam, ukaipata wewe Muislamu kupitia vita baada ya mapigano, baada aljihad walqital fi sabilillah. Hii ndio inaitwa alghanima, au kwa lugha nyingine, kwa lugha ya Kiswahili inaitwa ngawira. Jambo la nne akasema alayhi salatu wasalam, wa utitu shafaa, lakini pia nimepewa shafaa. Na muradi hapa wa shafaa ni ile ya shafaatul udhma, ni ombi ambalo Mtume alayhi salatu wasalam atamuomba Allah azza wa jalla siku ya Kiyama, Allah aje wafanyie hisabu waja wake. Ndio shafaa anayoikusudia Mtume alayhi salatu wasalam. Hii ni maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kila mtume atakayefuatwa atasema mimi hapana, mimi hapana, hilo langu, hilo sio langu, hilo sihusiki.
Mpaka watu watafika kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume atawaambia ana laha, mimi ndio mwenyewe. Yani mlitakiwa labda kama vile asema mwanzie kwangu, lakini sha Allahu qadaran an yakuna kadhalik. Kwa hiyo watu watamuomba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amuombe Allah awafanyie hisabu waja wake. Bwana Mtume atasema maombi hayo ni yangu. Mtume alayhi salatu wasalam fayakhiru sajidan amama rabbih, ataporomoka amsujudie Allah azza wa jalla. Fayulhimuhu Allahu kalimat, Allah atamfundisha maneno ya kumsabihi na kumtukuza na kumwomba Allah azza wa jalla. Kisha ataambiwa ya Muhammad irfa rasak wasal tuta washfa tushaffa, ewe Muhammad inua kichwa chako, omba utapewa, fanya shafaa na shafaa yako kadhalika itakubaliwa. Kwa hiyo aliposema wa utitu shafaa, na nimepewa shafaa, bi maana shafaatul uzma. Jambo la tano akasema wakana nabiyu yub'athu ila qaumi khassa wa bu'ithu ila nasi amma, na mitume waliotangulia mtu alikuwa au mtume alikuwa anatumwa kwa watu maalum, lakini mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Mashaallah, Mtume alayhi salatu wasalam katumilizwa kwa watu wote sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali si watu wote tu, ametumilizwa kwa binadamu kama ambavyo ametumilizwa kwa majini. Haya ni mambo matano kati ya mengi ambayo ni mambo maalum kwa umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika ni mambo maalum kwa mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam. Chini ya hadithi hii wanazuoni wamedadavua faida kadhaa. Tutaje baadhi ya faida kwa haraka haraka. Miongoni mwa hizo ni tafdhilu nabiyina sallallahu alaihi wasallam ala sairi al-anbiya wa tafdhilu ummatihi ala sairi al-umam, ubora wa Mtume Muhammad juu ya mitume wengine, lakini ubora wa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa nyumati nyingine. Aidha, ni miongoni mwa faida anna sihhata salata la takhtassu bi buq'atin duna ukhra, kusihi kwa sala sio lazima uswalie sehemu fulani ndio sala yako itakuwa sahihi. Hapana, ardhi yote hii isipokuwa maeneo machache ni tahir katika umma huu na tunaweza tukaswali. Na watu katika mji au kijiji wasiache kuswali sababu bado hawajafanikiwa kujenga msikiti. Hapana, inawezekana wakaamua tu sehemu hii tunakutana tunaswali jamaa, au kwenye nyumba ya mtu huyu sisi tuko wachache, ukumbi wake utatosha, tutaswali. Lakini swala isiachwe eti kwa sababu bado hapajajengwa msikiti. Hapana, Uislamu haujaweka sharti kwamba ili uswali lazima pawe na msikiti, abadan. Aidan katika faida ambazo wanazitaja wanachuoni anna tayammuma min khasaisi hadhihi al-umma, kuwa kutayammam ni katika mambo maalum miongoni mwa mengi ya umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kupitia hadithi hizi Alimamu Sanani amehitimisha kuzungumzia mlango wa kutayammam, na sisi hapa tunafika tamati, ili tukikutana majlisi ijayo tuanze mlango mwingine insha Allahu taala. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.